Ni Fullshangwe TV, habari zaidi.
Je, unaweza ukawa na ujuzi tu bila kuwa na elimu ukafanya wiring? Naona hapo hamna anayetikisa vichwa. Kinachoonekana wengi mna ujuzi, hamna elimu. Ndio, mnao ujuzi lakini wengine hamna elimu. Ujuzi maana yake ni kujua. Sasa unaweza ukajua bila kuwa na elimu, hiyo ni swala lingine. Na kweli unaweza ukajua bila kuwa na elimu. Kwa hiyo elimu tu haitoshi kukufanya ufanye kazi hii. Inahitaji ujuzi. Sasa kama ni elimu au kama ni ujuzi, lazima iwe ni yenye ubora. Sio bora elimu au sio bora ujuzi. Natakiwa kuzifanya kazi hizi kwenye elimu bora na kwa kuzingatia na kwa kuwa na ujuzi bora. Lakini kilichonifurahisha kweli, kusema ukweli, wengi naona ni vijana. Wazee kama wamo ni wachache sana. Ni vijana. Kifupi, tunawategemeeni sana. Kwa ufupi kabisa, tunawategemeeni sana. Na kwa vile tunawategemea, natakiwa kuwa na sifa tatu muhimu. Sifa ya kwanza ni lazima mtoe huduma. Ni lazima mtoe huduma, au ni muhimu kutoa huduma. Pili, huduma yenu ni muhimu ikawa bora na salama. Bora na salama. Lakini pia hiyo huduma muitoe kwa wakati. Mtoe huduma bora na salama, lakini kwa wakati. Mnahusika sana na ucheleweshaji wa mteja kupata umeme. Mnawajibika na mnahusika sana. Nyie msipofanya wiring kwa utaratibu wa huduma, naomba nifafanue kwenye swala la huduma hapa, naweza nisieleweke. Pamoja na kwamba mnafanya biashara kama wakandarasi, lakini biashara zenu lazima ziwe za kihuduma, sio kia biashara kupata faida kubwa. Ndio ufafanuzi wa huduma. Nitakuja kwenye bei kwenye hilo. Ni lazima mlenge kutoa huduma pamoja na biashara mnazozifanya. Katika hilo, je, hii bei unayompa mteja, maana nimeambiwa haziko kwenye kanuni hizo bei. Hiyo bei unayompa mteja ni halisi kwa mazingira yake, kwa mazingira aliyopo, hii bei ni halisi? Hiyo ndio huduma naongelea. Yako maeneo mnatoza 30, yako maeneo 100,000, yako maeneo 70 na kadhalika. Je, hiyo bado ni huduma au ni biashara tu? Niwaombe mkatoe huduma. Huduma yenu izingatie hali halisi ya kile mnachowatoza wateja wetu. Imekuwa ni kero, mwananchi anapata umeme kwa 27,000 na hasa vijijini. 27,000 kuingiziwa umeme na serikali na ninyi mkiwemo. Lakini huduma yako wewe 30,000, wengine laki, wengine 200,000, wakati mwingine sio halisi. Kwa hiyo katoweni huduma halisi. La pili, ameeleza mwenzetu hapa, hivi kazi yenu ni ninyi? Inawezekana wengine kazi yenu hamuijui. Mimi sijaja kutoa semina hapa, ni kushuhudia na kutoa tu leseni. Kazi yenu nie ni kufanya wiring, kufunga. Nyie ndio mafundi wa kufunga wiring. Na amesema uwe bora ni salama. Na mfungie mwananchi waya ambao ni salama ukiwepo, salama ukitoka. Maka wako wataalamu humu wanafunga waya, kesho nyumba inaungua halafu haupo. Lazima kuwe na garanti. Muangalie utaratibu.
Lakini la pili kwenye usalama. Kwenye usalama, ndugu zangu, umeme ni usalama, lakini pia umeme ni hatari. Umeme ni hatari. Mwenye nyumba anakutegemea wewe. Amejenga mtu nyumba kwa gharama milioni 100, milioni 200. Umekuja kumfungia kwa 30,000 vizuri au kwa 200,000, vyovyote. Umefunga vibaya. Nyumba nzima ya milioni 200 inaungua na vitu vyake vyote. Hasara kwa nani? Kwa mwenye nyumba. Hakikisheni kazi zenu za kufanya wiring zinakuwa salama kwa wateja wenu. Ndio maana nikasema ninyi ni watu muhimu sana. Lakini jambo la pili, ni kweli mnapata mafunzo, lakini kazi inahitaji uaminifu. Uaminifu wa hali ya juu. Uaminifu kwa maana uifanye kwa moyo, kwa uzalendo, bila tu kuzingatia faida ya pesa unayopewa. Fanya kwa uzalendo kazi hizi. Hata kama swala la guarantee isipokuwepo, ukifanya kwa uzalendo inakuwa haina shida. Swala la bei, naomba mkurugenzi wa EWURA kabla sijalisahau, kwa vile halina kanuni, kwa vile halina utaratibu wa kiasi gani mwananchi alipe kwa mkandarasi wa kufanya wiring, imekuwa fujo, imekuwa vurugu, imekuwa kero kwa wateja. Kwanza hawajui wanachokilipia ni nini. Je, ni huo wiring au ni muhuri? Na lugha inayotembea sana na hasa kwa vijijini, wanaambiwa lipia muhuri. Na kwa vile akina Masanja na akina Kamu na akina Kamu hawajui, analipia wiring, analipia na muhuri, kana kwamba hizo ni kazi mbili tofauti. Lakini ninachokijua na mnachokijua na kila mtu anakijua, kinacholipiwa pale ni wewe ufundi wako wa kumtandazia nyaya mteja wako mwenye nyumba au mwenye jengo, sio muhuri. Muhuri unapougonga unakutambulisha kwamba uliyefanya wiring ni wewe, uliyefanya wiring ni wewe. Mwenye muhuri sio tofauti na aliyefanya wiring. Ili jengo likitokea na hitilafu tukufuate wewe uliyegonga muhuri ndio uliyefanya wiring. Iko tabia, uko mtindo, anafanya wiring mwingine, anakuja kugonga muhuri mwingine. Na imefanywa hivyo kutengeneza pesa ninyi kwa nyinyi. Naomba hili mkaachane nalo. Mimi nazungumza hadharani hapa ati. Mkaachane nalo. Tunataka aliyefanya wiring huyo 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 na ndio agonge muhuri. Na muhuri lengo lake ni kumtambulisha nani amefanya wiring. Basi huyo huyo. Naomba hili nirudie kwa sababu ndio kero kubwa. Aliyefanya wiring kwenye nyumba ya mteja ndio huyo huyo atakayegonga muhuri kwenye karatasi ya huyo mteja kulingana na kazi iliyofanyika. Basi iwekwe bei halali kulingana na eneo linalofanywa kazi. Na mimi napenda nipate hayo mapendekezo yenu mtakavyokuwa mmewashirikisha na hawa hawana wengine ambao hawapo, baada ya mwezi mmoja kutoka sasa. Baada ya mwezi mmoja kutoka sasa. Nimesema mmejichongea kuniita mgeni rasmi hapa. Na mimi nilikuwa nawatafuta kweli. Najua nyie mlikuwa mnitafuti. Yaani Mungu ameshusha neema ya ajabu. Unajua ndugu zangu, ili kazi yenu endelevu lazima iwafeve wateja wenu. Vinginevyo wenye nyumba watakata shauri nao kujifunza kufanya wenyewe na mtakosa kazi. Inawezekana mlioni. Ndiyo, sitakuwa kero. Itakuwa kero. La pili, bei zikashuke. Bei zikashuke.
Za wakandarasi kutoza watu wenye nyumba. Kwa nini? Bei 30,000 au laki 50,000 zimekuwa za muda mrefu. Wakati huo gharama ya kumingizia umeme mwananchi ilikuwa 177,000 na kuendelea. Bei ilikuwa 30,000 au 50 au kadhaa. Wakati mteja kuingiziwa umeme wakati huo mpaka mwaka juzi ilikuwa 177,000. Serikali imeshusha mpaka 27,000. Nyie mmeng'ang'aniaga huko kwenye 30 tu. Mkashusha bei. Na nimesema mmejichongea hapa. Kashusheni bei. Hapo sasa ndio maneno safari imekuwa. Kashusheni bei.
Kuna mafundi wengi wasiosajiliwa na wanafanya kazi bila usimamizi, ambao wengi wao tunawaita ni vishoka. Hivyo kazi nyingi zinafanywa chini ya viwango na pengine kuweza kusababisha ajali za moto muda mfupi tu baada ya kukamilika. Pia changamoto nyingine ni mafundi wengi hawana leseni za EWURA, wengi wanafanya bila kuwa na leseni, na wengi wana leseni ambazo zimeisha muda wake hawajazihuisha. Lakini pia tunaona kuna haja ya TANESCO kuona kuwa watu wenye leseni tu ndio kazi zao zinakubalika kuunganishiwa umeme. Na hii naomba nilisisitize kwa kuwa mkurugenzi mkuu wa TANESCO yuko hapa, tumekuwa tukiongea mara kadhaa kwamba sheria ya umeme kifungu nilichokitaja cha 8 cha sheria ya umeme hakibagui mahali ambapo mtu mwenye leseni ya EWURA anatakiwa kufanya kazi. Sheria inaruhusu mtu afanye mahali popote pale. Utaratibu unaowekwa na TANESCO tumejaribu kuongelea mara nyingi kwamba kunakuwa kuna kama kujimilikisha kwenye maeneo fulani, nasema wanaotakiwa kufanya kazi ni hawa, lakini sheria haisemi hivyo. Sheria inataka afanye mahali popote pale. Na hilo tumegundua kama ni swala ambalo linachangia kuwepo kwa vishoka, kwa sababu unakuta wafanyakazi wa TANESCO wasio waaminifu wanajitengenezea himaya zao. Sasa hilo tutajaribu kuliongelea zaidi, lakini nashukuru kwamba Mheshimiwa Waziri yuko hapa siku ya leo, ataweza kutusisitiza kwenye hilo, lakini na mkurugenzi wa TANESCO hapa tutajaribu kuliangalia, kulipatia tiba yake. Pia kuna vifaa vingi visivyokidhi viwango pia kusababisha ajali za moto. Ukiongeza kwamba fundi asiye na elimu na ujuzi stahiki hawezi kutambua kwa urahisi, au kwa sababu ya kupunguza gharama anatumia kwa kuwa labda bei yake ni ndogo, inazidi kuwa mbaya zaidi. Kwa hiyo vifaa visivyo na ubora na mafundi wasio na ujuzi wa kuweza kutambua vifaa pia ni tatizo kubwa. Kutokuwa na mfumo wa kuweka kumbukumbu kupitia usajili au udhibiti, mafundi hawawajibiki inapotokea ajali inayosadikiwa kutokana na umeme, kwani hawana ajira ya kudumu au ofisi za kudumu. Kwa hiyo tunasisitiza kwamba fundi anayefanya kazi lazima atambulike na namba zake za leseni zijazwe kwenye zile form, ili ikitokea tatizo tuweze kujua tunampata wapi, na kwenye database yetu tunazo taarifa zake, makazi anapoishi. Kwa hiyo ni rahisi zaidi kujua kwamba fundi aliyefanya kazi kama leseni yake itawekwa pale, itaweza kutambulika pale ambapo inapotokea shida hapo. Basi unakuta muhuri umegongwa na kampuni, lakini ukimuuliza mwenye kampuni hata jengo lililofanyiwa ukandarasi liko wapi hawezi kuonyesha, fundi aliyefanya hawezi kumjua. Kwa hiyo inakuwa kama ni issue ya kuuza mihuri, na hiyo tunataka tulikemee sana. Mihuri isiuzwe. Kazi inayofanyika pale ni kazi ya kutandaza nyaya za umeme, ile kazi ya wiring, lakini sio muhuri. Maana utasikia mteja anakuambia naenda kupata muhuri, na kwa muhuri unanunuliwa. Kwa hiyo tunataka tulipige vita lisiendelee kuwepo. Pia tunaomba kama hakikisheni wakandarasi mnahakiki vyeti vya wafanyakazi wenu, kwani tumebaini kwamba baadhi ya waombaji wa leseni wanatumia vyeti vilivyogushiwa. Kumbukeni hilo ni kosa la kijinai ambalo linaweza kumfikisha mtu mahakamani. Lakini kwa sasa EWURA ina kanda 5 ili kusogeza huduma kwa wananchi. Kanda hizo ni kanda ya mashariki ambayo ofisi zake ziko Dar es Salaam, kanda ya nyanda za juu kusini ofisi zake zikiwa kule Mbeya, kanda ya ziwa ofisi zikiwa pale Mwanza, na kanda ya kaskazini ofisi zikiwa Arusha. Lakini pia tuna ofisi ya kanda ya kati ambapo ofisi zipo hapa Dodoma, ambapo kanda hiyo inawakilisha mikoa ya Iringa, Dodoma, Singida na Tabora. Mojawapo ya jukumu la EWURA ni kusimamia shughuli za sekta ndogo ya umeme zinazojumuisha shughuli za ufungaji umeme majumbani, viwandani na sehemu nyingine ambazo zinatakiwa kufanya shughuli na mafundi ya umeme wanaopatiwa leseni na EWURA. Ndugu mgeni rasmi pamoja na ndugu washiriki, kwa mujibu wa sheria ya EWURA kifungu cha 6A, mamlaka hii ya EWURA inawajibika kutoa elimu kwa wadau wake ili waweze kufanya shughuli zao kwa matakwa ya sheria na kanuni zilizopo katika kuimarisha usalama wa raia na mali zao. Aidha, kwa kutambua umuhimu wa swala hilo, EWURA na sasa imeandaa kanuni za kusimamia ufungaji wa mifumo ya umeme za mwaka 2019 Na kutangazwa katika gazeti la serikali namba 382 za tarehe 10 Mei mwaka 2019 ambazo kwa sasa ndizo zinatumika kusimamia shughuli za ufungaji umeme hapa nchini. Ndugu mgeni rasmi, lengo mahususi la kuwepo kwa EWURA ni kudhibiti huduma za nishati na maji ili kuhakikisha kuwa huduma hizo zinapatikana na kutolewa kwa viwango stahiki na kwa bei stahiki inayoendana na gharama za mtoa huduma, ili mtoa huduma naye aweze kupata faida kutokana na uwekezaji wake. Lengo jingine ni kuona kuwa huduma zitolewazo zinapatikana muda wote, salama na kwa uhakika. Ndugu mgeni rasmi na ndugu washiriki, majukumu ya mamlaka hii ya EWURA yameainishwa katika sheria ya EWURA sura 414 ya sheria za Tanzania, ambayo ni pamoja na kutoa leseni kwa watoa huduma wa sekta zinazodhibitiwa, pamoja na pia jukumu lingine ni kupanga au kuidhinisha bei na tozo katika sekta zinazodhibitiwa, lakini pia kuweka viwango vya bidhaa na huduma kwa kushirikiana na shirika la viwango nchini TBS, lakini pia kusimamia utoaji wa huduma kwa mujibu wa sheria, kanuni na miongozo husika. Lingine pia ni kuzingatia usalama na uhifadhi wa mazingira wakati wa kutoa huduma, lakini pia kuelimisha wananchi kuhusu masuala yanayodhibitiwa na EWURA kama jinsi ambavyo tunakutana siku ya leo.
Sana EWURA kwa sababu tunachokifanya hata kwa upande wetu TANESCO kitatusaidia sana. Tutapata wiring ambazo ni safi, ziko kwenye viwango, na ile migogoro ya si nyumba kuungua najua itapungua sana, kwa kuwa nyinyi mtakuwa mmeiva na mtafanya kazi yenu kwa viwango ambavyo inakubalika EWURA. Nawapongeza sana, semina njema.
Mimi naitwa Tatu John Makape. Mafunzo ya leo kwa kweli yamenifurahisha na yamenivutia sana. Ni basi tu nimeona nifanye hivyo kwa sababu mimi nimeishia darasa la 7, nikajaribu kujifundisha kama miaka 10 hivi. Naomba wanawake wenzangu na wenyewe wajaribu kujifunza, wawe na moyo ule wa kuingia, wasiogope, kwa sababu wanawake wengi tunakuwa tuna hofu hasa kushika maumeme haya mamitambo ni kazi ngumu, lakini ukiamua kufanya ni kazi nyepesi ukishaamua na ukiwa na nia. Ndiyo, naomba wasiogope, tuongezeke ili na sisi tumfuate mama yetu Samia. Nitawaambia na wenzangu ambao hawakuweza kufika hapa, nitawashawishi, nitawapa nia na wenyewe, ili siku nyingine tukiitwa tena tuje tujumuike kwa pamoja na wenyewe waje wajisikilizie wenyewe.
Kwa majina naitwa Bwana Emmanuel William Kamate. Mimi ni fundi sanifu umeme daraja la pili. Kwa hii semina elekezi ya leo kwa mafundi umeme na maneno ambayo waziri ameyatoa kwa mafundi wote kwa habari ya kufanya kazi kwa uadilifu, kwa kuangalia pia kipato anachokipata mteja, kwamba hiyo ni kazi ya ubora, na pia vile vile tujaribu kuangalia pia kwamba tunachokifanya sisi tu tunaenda kukifanya kile ambacho kimetupeleka kufanya eneo la kazi.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.